Peter, nimetry kukuinbox mara Peter, nimetry kukucall mara ngapi? Unaniambia ni text King Roso. Every time nikikwambia sina kitu. Peter, pesa ulinipatia ni 1500. Hiyo ndo pesa nimekuwa nikisurvive na nilinunua sufuria, nikanunua kila kitu. After hiyo hakuna pesa nyingine ulinipatia. Pesa nimekuwa nikitumia ni ile pesa yenye nimekuwa nikipata kwa gift. Unaona, hiyo gift hata ni pesa kidogo, kina ni labda money gun, mtu amenitumia money gun moja, money gun mbili. Ndio nanunua nayo, nimekuwa nikisurvive nayo kidogo kidogo. Sina do. Nitumia pesa yangu hivyo yote. Umeniambia ni inbox kila mtu. Peter ameniambia suli nili inbox, inaitwa aje, nili text the whole of royal family. Niliingia nika text, anaitwa aje, nika text wote. Royal family mzima. Hakuna mtu alireply. Nika reach out to Madam President through Brina, nikaongea na Brina, nikajaribu kuongea na yeye. Shida ni vile sasa nataka kufungiwa mnyumba, ndafanya aje?
Sijitoa tu.
We, caretaker si amekuja hapa?
Eh.
Ameniambia aje?
Nyumba inafungwa.
Ameniambia leo nyumba inapigwa kifuli.
Kama si leo.
Ameniambia leo isipolipwa napigwa kifuli nyumba.
Leo, leo tu.
Na hata si eti nyumba kufungwa, sina do ya kununua hata chakula. Sina pesa.
Hadi maji hauna kwa nyumba.
Unaona? Sina hata pesa ya kununua maji. Imagine maji ya kukunywa, hii maji ni maji ya kisima, hii ya kuosha vyombo, but maji ya kukunywa sina pesa kununua maji ya kunywa. Mtungi moja ni 30 bob. What will I do? Sasa unaweza chase clout na opportunity. Unaweza chase clout na mtu anataka kukusaidia kwa maisha. Can you chase clout na opportunity yenye inakuja kwa life yako? Unaweza chase clout. Imagine unaweza chase clout. Mtu akikusaidia tu vizuri, akusaidie. Unaweza rudi kuchase clout na yeye. Just mfikirie tu. Mimi ni chase clout. Itanisaidia aje? Itaweka chakula kwa meza. Sinataka kujieleza. Juu unajua hata nikipick guest hapa saa hii, mnataka kunisomea. Mnataka kunisomea. Peter si amenipigia hapa akanisomea, akaniambia ni mjinga, atani address kwa platform yake, atasema venye nimekuwa nikimisbehave. It's okay. Mimi sasa sijui kama mlikuwa mnataka kufanya publicity na mimi. After all nishafanya publicity na mimi, it's okay. Peter si amenicall hapa akaniambia, akanisomea hapa hivi. Akaniambia anataka kunifungulia live. Peter, wallahi Mungu wangu siwezi chase clout na wewe. I'm just speaking my mind. Peter, si chase clout na wewe. Na nakuomba please usinifungulie live kuni address negatively. Mimi nimejieleza na sijakutusi. Nimejieleza kulingana na venye napitia, Peter. Sina kitu yoyote kwa mfuko. Nimesota. Nafanyaje, Peter? Niambie tu kweli. Ulinipia 1500 nikanunua sufuria mbili na mwiko.
Ndio hizi hapa.
Hebu onyesha sufuria nilinunua na mwiko na nikaishiwa. Nimekuwa nikitumia gift. Money gun. Peter, ndafanya aje? Si ndio sufuria nilinunua. Mbona ni chase clout? Ni vile nimelemewa. Guys, I don't have anything. Nimeona tu nijieleze. Hakuna haja mnione nimerudi Kibera, mwanze kunitusingi kusema ati wewe ulisaidiwa ukarudi Kibera. Nimeona before nirudi, wacha nijieleze ndio watu wajue nimerudi Kibera. Sasa mtu asianze kuniambia ati Kondeleman ulirudi Kibera sijui nini nini, oh sijui nini. Nimeona tu nijieleze. By the I can't chase clout na jina ya mtu. Siwezi. Mimi I can't.
Nasema wadros.
Tafuta job bana, haina shida. Nitatafuta, nitatafuta. Najua hiyo ndo mna go work, haina shida. I will work. I will work. Nita work, nita work, sijakataa. Guys, nimewaelezea. Caretaker amekuja, ananiambia nyumba inafungwa leo, itapigwa kifuli. Anasema.